Karibu katika ladha za michuano ya vijana, karibu katika ladha za michezo ya hatua ya nane bora. Hii leo hali itakuwa vipi, ikiwa ni muhimu kwa upande wao? Kwa upande wa Azam FC, wao kikosi chao, lakini kwa upande wa Dodoma nao vile vile wako hapo kikosi chao. Athman Bemelengo ndiye kocha wa Azam akiwa hapo. Kipenga cha mwamuzi Yasir Kawaya kutoka Tanga kimesikika kuashiria kuanza kwa dakika zote 90 za mchezo. Ibrahim Rashid weka mpira ndani huku, lakini vile vile kwa upande wa Dodoma Jiji Omar Mohamed ndiye kocha mkuu. Adnan Athumani penyeza pasi kule kwa Nosha John Timamu ndani ya box, mimi na cross, lakini mpira unaondoshwa, bado anapiga shuti, amezuia, anajaribu kufanya nini? Kamwekea Adnan. Adnan kupiga Azam FC. Farid Yahya Mzalendo weka kona ndefu huku ndani, anauka kichwa. Mwamuzi anasema nini? Hakuna, ngoma iendelee. Ismail Isa Likungiro, wakati wewe ukimuita hivyo, wao wanamuita Suma Ado. Kocha haamini kile ambacho kimetokea. Omar Mohamed alifanya kazi kubwa. Wilbard Katunzi mara ya kwanza safari hali ikawa tofauti. Kona ya Farid Yahya Mzalendo haikuondoshwa vyema, ukarejeshwa kwa Ismail Isa Likungiro Suma Ado kwa sehemu ya ndani ya guu lake la kushoto akazitafuta nyavu ndogo za ndani, akimwacha Wilbard Katunzi. Ameamua kumsogeza pembeni, inawekwa cross tena, wanafanya mashambulizi. Adnan katika eneo la hatari. Rayson Krifa wameanza kona fupi haraka haraka. Kasanga anamimina cross kule ndani, luka kichwa, bado wameondosha katika goal line. Farid Yahya Mzalendo ndani ya box, mimina cross kule, amecheza golikipa. Azam FC wanaendelea kutafuta rekodi ya kuwa salama. Inawekwa pasi kule, Saido ndani ya boksi amewacha mpira, inapigwa shuti kule, ameandika bao Godfrey Kasanga anachukua kiti na kuambia nina keti kifalme namna hii. Omar Mohamed kocha anaendelea kutoa maelekezo, mikono kiunoni akiwa haamini kilichotokea.
Goli kwa Dodoma Jiji FC under 20 limefungwa na mchezaji jezi namba 30 Godfrey Gaspar Damian Kasanga.
Iliwekwa pasi kwake Abasi Saido akakunjua guu la kulia. Godfrey Gaspar Damian Kasanga na kuacha Idi Salim Idi akinyosha mbavu pasi na mafanikio.
Na kwa matokeo hayo Azam FC under 20 1, Dodoma Jiji under 20 1.
Nimependa kwa namna walivyoshangilia. Kiti anaketi na kuuliza mnasema nini tena? Abdallah Ali Mkude jaribu kupenyeza pasi kule kumtafuta Adnan katika eneo la hatari, ameshindwa kuondosha mpira. Bado Faridi Yahya, hatua za awali wanafanya mashambulizi sasa. Azam FC inawekwa pasi kule, bado Awadhi tayari alikuwa katika eneo la kuotea. Saido, angalia namna ambavyo alipokea pasi ya Omar, mkono juu kuuliza nani anaopokea mpira. Wameanza fupi, Farid anamimina cross huku ndani, anaweka kamba. Wao wenyewe wanamuita Kasulu Finest. Tayari aliwaona wachezaji watatu wa Azam FC wakiwa katika eneo la kuotea, anajaribu kutishia kama anapiga, atafanya nini? Weka cross huku ndani, licha ya kwamba walipoteza kwa mikwaju ya penati. Kasanga tena, Kasanga! Nuhu Lugalamila aweka mpira ndani, atafanya nini? Mimina cross juu juu, to weka mpira mrefu, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika mara baada ya kipenga cha Yasir Kawaya inafanyika.
Half time.
Tayari kipenga cha mwamuzi kimesikika kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Abbas Saido, Abbas Saido, Awadh Adinani amenyang'anywa mpira ndani ya box, wanafanya mashambulizi sasa. Mzalendo, angalia namna ilivyokuwa, aliupoteza mpira Awadh Musa Adinani, akauchukua Faridi Yahya Mzalendo, akapiga cross katika harakati za kuokoa. Festo Steven Matonya, mguu wake wa kulia ukazifumania nyavu zake yeye mwenyewe.
Angalia namna Farid Yahya Mzalendo alipofanya kazi ya kizalendo kweli kweli. Godfrey Kasanga imepenya, anamimina cross ndani, weka pasi kule katika eneo la hatari, inawekwa cross, wanaondosha. Kasanga weka cross ndani kule, amecheza golikipa akiwa anaangalia, je, vijana wake watafanya nini? Kasanga kapenyeza pasi ndani ya boksi. Patrick John Isaya anaandika bao la kusawazisha kwa upande wa Dodoma Jiji. Omar Muhamed anafurahia, kocha Idi Salim haamini kama ameruhusu bao la pili, hajui maji anywe au ajimwagie ya maji aliyokunywa kwa mechi nzima pindi aliporuhusu bao la pili. Angalia pasi ya Godfrey Kasanga wakati akiwa ametokea Idi Salim, Podrick Isa akanyanyua mpira na kuingia katika kamba akiwaweka Dodoma Jiji katika level, akilevel scoreboard. Yuko hapo kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini vile vile akiwa na jukumu la kutafuta vipaji wachezaji wenye umri chini ya miaka 20. Makala ndiye ambaye ameingia. Podrick nyota ambaye ameingia anaendelea kuhadaa walinzi, weka shuti, inawekwa pasi kule ndani ya boksi, bado unarudishwa mpira lakini wanaondosha. Anamimina cross juu juu, Abdallah imekula nguzo. James mimina cross ndani, Jason Wallace James mimina cross huku ndani, Wilbert ameupoteza mpira bado anaangalia ataiacha na nani, linapigwa shuti kule. Ibrahim Juma Kubili ameanza mpira, linapigwa shuti kule. Kipenga cha mwamuzi kimesikika kuashiria kumalizika kwa mchezo wa kundi B hatua ya nane bora vijana wenye umri chini ya miaka 20. Azam FC na Dodoma Jiji wakiwa wametoshana nguvu.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya Azam FC under 20 goli 2 na Dodoma Jiji under 20 goli 2.
Amekaa chini winga Saido mara baada ya kazi kubwa Wilbard Katunzi, licha ya kuruhusu mabao mawili, lakini vile vile amefanya kazi kubwa. Omar Mohamed, Athumani Bemelengo, makocha wawili wa timu hizi mbili wakiwa wanapongezana kwa kazi kubwa iliyofanyika kwa dakika zote 90.
Mabibi na mabwana, na kufikia hapo ndio tumefikia tamati.
Yasir Kawaya, mwamuzi kutoka Tanga, akiwa anatoka na wasaidizi wake mara baada ya kazi kubwa ya kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka, kanuni na taratibu. Mchezo umemalizika Azam FC 2 Dodoma Jiji 2. Sauti ya Petro Mzigo ilikuwa ikiunguruma kwa muda wote wa dakika 90.